Inanyi mahala pote mlipo. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa neema hii ambayo amenineemea kuwa mbele zenu jioni ama usiku wa leo. Najua imekuwa takriban siku 3 sionekani ama siongei chochote kwenye mtandao wa YouTube. Lakini leo nimepata neema ya kuwa mbele zenu jioni ya leo. Ninaamini mpo salama na neema ya Yesu inaendelea kuwatawala popote mlipo. Nataka nizungumze na watu hasa waumini ama waamini ama wafuasi wa Yesu Kristo. Nataka niongee kwa ufupi sana kwa habari ya ibada ama kumwabudu Mungu. Mtu wa Mungu, nataka unifuate vizuri ili uweze kunielewa. Nataka unifuate vizuri ukanielewe. Nimekuja kukuhubiria wewe ama kufundisha wewe ama kukuonyesha wewe mtu wa Mungu, ili uzidi kuimarika na kujitia vizuri kwenye ulokole huu tulionao. Sasa nataka niongee kwa habari ya ibada. Mtu wa Mungu, kama nyumbani ibada imekufa, jua wewe ni marehemu unayeshiriki na walio hai kila Jumapili. Nifuate kwa makini sana. Kama nyumbani ibada imekufa, kama hauombe nyumbani, hausomi neno na mengine mfano wa hayo, jua tu wewe ni mfu unayeshiriki na walio hai kila Jumapili. Hakuna uwezekano wa kusurvive kama nyumbani ama ndani yako hauna maombi. Mtu wa Mungu, nifuate kwa makini sana. There is no way you can survive kama nyumbani ama kama hauombaji. Hakuna Mkristo yeyote asiyeomba. Kama ni Mkristo ambaye unajiamini bila maombi, bado Ukristo wako haujakamilika kwa asilimia zote. Maana hakuna uwezekano wa kuendelea mbele na Mungu huyu tunayemwabudu bila maombi kwa asilimia zote. Hakuna uwezekano wowote ambao utapiga hatua bila magoti kila siku. Bwana asifiwe sana. Sasa alimadamu ama the moment maombi yamekufa nyumbani, the moment hausomi Biblia nyumbani, the moment hauombi nyumbani, haufanyi ibada yoyote nyumbani, jua tu umekufa pamoja na waliokufa. Kasoro wewe bado unapumua, lakini wale tayari wamekufa kaburini. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu wa Mungu, nataka nikusanue, nataka nikuamshe, bado ni mapema. Maandiko yako wazi kwamba hatukosi kuzijua ila zake, yaani njia zake, lakini bahati mbaya tunakosa kuzijua njia zake. Nataka mnifuate kwa makini sana, sipendi kuongea sana, nataka tukumbushane machache haya kwa habari ya kuomba, maana tumekuwa na Wakristo wengi sana, kwa asilimia kubwa wamekuwa ni walegevu sana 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 katika kuomba. Wanategemea maombi ile ya Sunday na Saturday, ingawa si vibaya kuomba na watu wengine kwa pamoja, si vibaya, ni sawa, maana kuna nguvu katika kuomba na watu wengine, lakini maombi ya binafsi yanafaa sana kuliko yale ya watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine ukiwa peke yako unakuwa na ujasiri wa kutamka lolote. Bwana asifiwe sana. Ukiwa unaomba peke yako unakuwa na nguvu ya kutamka chochote ukitakacho kwa Mungu, zaidi sana ukiwa na watu wengine. Lakini pia kwa mara nyingi sana kuna nguvu sana Kuna nguvu katika kuomba peke yako, lakini pia unapokuwa unaomba peke yako kuna kuwa na nguvu ambayo unaipokea kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini bahati mbaya wengi tumekuwa wavivu sana wa kuomba peke yetu. Tunapokuwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi ndio tunaomba, hey Baba, hey Baba, hey Baba. Lakini nyumbani ibada imekufa. Na ibada kama imekufa nyumbani, jua tu wewe ni mshiriki walio hai, lakini umekufa. Maana kwa Ufunuo kwamba una jina la kuwa hai nawe umekufa. Kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wake 36, nianzie pale. Naongea kwa habari ya kuomba Mungu, kwa habari ya ibada, hasa ibada za binafsi. Tena alikuwako hekaluni nabii mmoja mwanamke, jina lake Ana binti Fanueli, wa kabila ya Asheri. Alikuwa mzee sana, naye alikuwa ameolewa na kuishi na mume kwa miaka 7 tu, kisha mumewe akafa. Huyo hivyo alikuwa mjane wa umri wa miaka wa alikuwa mjane na umri wake ulikuwa miaka 34. Yeye hakuondoka humo hekaluni usiku wala mchana, bali alikuwa akimwabudu Mungu akifunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hiki ni kisa cha nabii mke binti Fanueli wa kabila ya Asheri. Mwanamama huyu alikuwa mjane, mume wake alikufa. Sasa Biblia inasema kwamba mwanamke huyu hakuondoka hekaluni, alikuwa akikaa katika hekalu huku akiomba na kufunga pamoja na kumsifu Mungu. Hakuondoka hekaluni, alikuwa mchana na usiku hakuondoka, huku akifunga na kumwomba Mungu pasina kuchoka, pasina kukata tamaa. Binti Fanueli alikuwa akimwomba Mungu sana, japokuwa ni mjane, lakini alijitoa kwa Bwana, kwa Bwana. Alijitoa kwa Bwana kwa asilimia zote, akamwomba Mungu. Maandiko yanasema kwamba alikuwa akimwomba Mungu. Kwa maana hiyo alikuwa peke yake hekaluni. Ingelikuwa alikuwa na watu, Biblia ingefunua watu, ingesema kwamba walikuwa wakimuomba Mungu. Lakini alimadabu imesema kwamba alikuwa akimuomba Mungu, na kwamba alikuwa peke yake akimuomba Mungu. Nini ambacho nimesha hapa? Nataka mtu wa Mungu ujitambue. Nataka uweze kujibeba ama kujitegemea. Mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wajitegemea katika kuomba. Mimi kuomba kwangu ilikuwa kuomba hadi niwe na watu. Kama sina mtu wa kuomba naye sitaomba. Mimi kusoma kwangu Biblia hadi niwe na mtu. Kama sina mtu sitasoma Biblia siku hiyo. Bwana turumie sana. Na ndivyo tulivyo wengi leo. Kama hatuna watu ama mtu wa kusoma naye Biblia, kama hatuna mtu wa kuomba naye, siku hiyo hataomba kabisa. Hii ni dhahiri, na kuna watu wengine ambao wapo hapo mpaka sasa, wapo kabisa. Kama haona mtu yeyote wa kuomba naye hawataomba. Ni kweli natokea, huenda bado ni mgeni kwenye wokovu, bado unajaribu kupiga hatua, unajaribu kujitegemea, ndio utahitaji watu. Lakini sasa kuna wengine ambao wamekaa kwenye wokovu miaka na miaka, lakini bado kuomba peke yao wanashindwa kabisa. Huo ni ulemavu wa kiroho. Ni ulemavu wa kiroho. Lakini kama bado wewe ni mgeni kwenye wokovu na unahitaji watu kukusukuma, basi omba na watu, lakini usitegemee sana kuomba na watu. Nifuate kwa makini sana. Omba na watu, lakini usitegemee sana kuomba na watu.
Kwamba bila huyu mtu sitaomba, bila huyu mtu sitosoma Biblia. Usiwe hivyo. Omba na watu, soma na watu, lakini hakikisha kwamba usiwategemee watu wao kwa 100% kiasi kwamba wasipokuwapo wao hautasoma Biblia au toomba. No. Omba na wao, soma Biblia na wao, lakini mkiachana, chukua muda wa kusoma Biblia peke yako, chukua muda wa kuomba peke yako nyumbani. Tena kwambia, ibada nyumbani ikiwa kama imekufa, kama nyumbani hauombi au usomi Biblia au shughuliki na baadhi ya mambo ya kimungu, mimi nakwambia wewe ni mfu unayetembea. Kasoro tu hauna sanda, lakini ni mfu unayetembea. Bwana asifiwe sana. Na leo tumekuwa na Wakristo wengi sana ambao kanisani wengi wamekuwa ni wafu. Kanisa la watu 100, walio hai tu wanaweza kuwa hata ni 5 ama 10, na wengine wote wamekufa. Bwana asifiwe sana. Wengine wanaomba lakini hebu niende kwenye Marko. Sipendi kuongea sana. Ni kwenye Marko 7:7 naanzia pale. Nataka tuongee kwa habari ya kuomba, maana watu wengi tumekuwa walegevu sana wa kuomba. Hey, siwezi nikaomba peke yangu, siwezi, nasubiri Saturday na Sunday ndio tuombe sana. Na unakuta mtu anaomba, hey baba. Haya. Okay. Ukiwa umekosa ibada nyumbani ni hatari sana. Kama nyumbani umekosa ibada, nyumbani hauombi, hausomi Biblia, ni hatari kwa afya yako ya kiroho. Ni hatari sana kwa afya yako ya kiroho. Maana wokovu ni kitu ambacho kinahitaji kuchemshwa kila siku. Ukilegea, shetani atakuingilia, na baada ya kukuingilia, mwisho wa siku unakwenda kufanya dhambi ambako haukutegemea kufanya dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wokovu, mtu wa Mungu, sio jambo la kusema kwamba eti, leo sitaomba, nitaomba kesho. Hapana. Omba, omba, omba. Luka 18:1. Yesu akawapa mfano huu akasema kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Kwa mtu wa Mungu, omba, omba. Maombi ni nguvu yetu. Maombi, bila maombi sisi si kitu. Bila kuomba si kitu. Kwa mtu wa Mungu, omba sana, omba nyumbani sana, omba sana. Namna hiyo haitoki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu, hakikisha unaomba kila siku. Biblia fungua kila siku, japo dakika 10, dakika 7, 5, 20, soma Biblia. Fungua kila siku, maombi, omba japo dakika 5, 10, 20, omba. Hakuna maombi madogo kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Alimadamu unaomba katika utakatifu wote, unaomba katika roho na kweli, it's good to go. Lakini kama unaomba tu kwa sababu tu ni kuomba, kwenye Bwana usiombe. Okay, Luka 7:7. Nianze kwenye 6. Yesu akawajibu, Nabii Isaya alisema ukweli alipotabiri juu yenu, ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Hebu kwanishi hapo. Unapokuwa ibadani unachakalika, yani unaomba sana, unaabudu sana, lakini baada ya ibada tu nyumbani hakuna ibada, nyumbani hakuna kusifu, nyumbani hakuna chochote. Lakini Sunday, Saturday unakwenda kuanza kumuomba Mungu tena. Hapana, mtu wa Mungu, kwamba watu hao huniheshimu kwa midomo, lakini mioyo i mbali nami. Kwa maana hiyo, Sunday unaomba kwa midomo tu, lakini si katika roho. Mtu wa Mungu, ibada ni maisha. Ibada sio Jumapili. Kuomba sio Jumapili. Kuomba sio Jumamosi. Kuomba sio Jumapili. Kuabudu sio Jumapili. Kuabudu ni maisha. Ibada ni maisha. Lakini wengine hatuna maisha ya ibada. Maisha ya ibada inaanzia Saturday na Sunday. Inaanzia Jumamosi na Jumapili. Hapana, unaabudu bure.
Unaabudu ili mwanadamu akuone. Unaabudu ili uonekane na watu. Maisha ya ibada ni ya kila siku. Maisha ya ibada, mtu wa Mungu ni mtu ambaye anaishi maisha ya ibada. Na sio kwamba leo naomba, kesho sitaomba. Hapana. Natakiwa uombe katika roho na kweli. Hadi fika tu kwamba watu hawa uniheshimu kwa midomo na kwamba yani kwa midomo wanamsifu Yesu, Yesu anaweza, Yesu anaweza, yeye ni Bwana, asifiwe sana. Hapana. Lakini mioyo yao imbali sana, nao uniabudu bure. Nao mafundisho yao ni maagizo ya wanadamu tu. Bwana asifiwe sana. Yesu anaweza, yeye anaweza, yeye ni Bwana, ni Bwana. Lakini mioyo imbali sana, imbali sana, nao waniabudu bure. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, nataka mnifuate kwa makini sana. Sipendi kuongea sana. Hebu tu Biblia tu nifunge hii. Sipendi kuongea sana. Nataka tu niongee tu kwa ufupi ili mtu wa Mungu uweze kunielewa. Mimi nakuhakikishia, bila maombi ya ibada, bila maisha ya ibada hauwezi kuendelea mbele. Ibada kama imekufa nyumbani, jaribu kuamsha ibada nyumbani. Jaribu kuomba nyumbani, jaribu kufunga nyumbani, jaribu kusoma Biblia nyumbani. Jaribu kujiamsha, jaribu kujilipua siku moja tu, mwambie Mungu wewe nimekuja. Omba maombi wewe mtu wa Mungu, omba. Omba. Kuna nguvu katika kuomba. Kuna nguvu ambayo utaipokea. Kwa maandiko, nao walipokwisha kuomba, mahali pale pakatikiswa. Jinsi gani maombi yana nguvu kwa anayeomba. Mtu wa Mungu, muombe Mungu bila kukata tamaa. Omba bila kukata tamaa. Pray every day. Pray every single day. Yaani hakikisha unaomba kila siku, kila siku. Bwana asifiwe sana. Lakini tumekuwa na Wakristo ambao maombi yao tu ni Sunday. Wengine wanakwenda, yani wengine wanategemea maombi ya Sunday wapeleke wiki nzima. Kwa hiyo kwanza Monday through Sunday, Monday through Friday hakuna maombi. Wanasubiri Saturday ama Sunday waombe, tena Monday waanze si wiki through Friday. Hapana, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anategemea kuomba, anategemea maombi ili kuishi kabisa kwa asilimia zote. Kama uombi wewe ni mfu. Kama uombi wewe ni mfu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha unapanga ratiba za maombi. Hakikisha unajua unaomba, omba Mungu, omba Mungu. Biblia soma hii. Hii ni dira, ni mwongozo ili kutuongoza sisi katika safari ya kwenda mbinguni. Hii ni mfano wa map. Natuongoza kwamba pita hapa, usipite hapa. Pita pale, usipite pale. Chukua pita pale, usipite pale. Yaani hii ni mfano wa si mfano, hii ni dira. Ni mwongozo ambao unatuongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Kwamba wewe mtu wa Mungu, wewe upite pale, fanya hiki usifanye kile. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo omba sana, Biblia soma sana. Sipendi kuongea sana. Sema kwamba neema na amani ziwe nanyi. Nimekuja nataka niongee na watu wa Mungu kwa asilimia kubwa. Nataka niongee na watu wa Mungu kwa asilimia kubwa. Yeremia 15:10 pale. Nasema ole wangu mama wangu kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na wa kushindana na dunia yote. Niko tayari kushindana na dunia yote kwa kulitetea neno la Mungu ama kwa kuhubiri injili ya Yesu. Mimi simwogopi yoyote. Wala sina woga wowote wa kufa. Kama nikufa nitakufa huku nikipigania injili ya Yesu. Kazi bado sana. Bado ni mbichi sana. Kwa hivyo neema na amani ziwe nanyi. Kama walitenda vile kwa mti mbichi, kwetu je, itakuwaje kwetu mti mikavu?